Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa, Zuchu ameweza kuweka wazi kwamba kuna kipindi ambapo niweza kuwa nawaleteaga kuna video ambazo alikuwa anaposti kwenye Snapchat yake, kwenye Insta story sometime, kwenye akaunti yake ya Instagram. Alikuwa akionyesha biashara ya kukodisha magari Range, sijui V8, sijui manini, magari fulani hivi mazuri ya kifahari ambayo mtu labda unaweza ukakodi kwenye harusi yako au unaweza ukakodi kwenye vitu vyako private ambavyo unavifanya, labda una mpenzi wako mnataka mtoke out, naenda kukodi pale gari na vitu kama hivyo. Akawa ana promote, anasema masharti ni mepesi, ukiwa na leseni yako unakodi kwa masaa, kila saa moja unalipia kiasi fulani cha pesa kwa lisaa, kiasi fulani cha pesa. Na ile biashara alikuwa anaisimamia, by the way sio alikuwa ni anaisimamia ndugu yake au mtoto wake Zuchu ambaye ni mtoto wa kaka yake Omar Kopa ambaye ni Rukia. Unaona bwana, Rukia Omar Kopa, yule binti ndo anasimamia ile biashara na kila kitu, unajua zile. Sasa Zuchu alikuwa na posti lakini alikuwa hajataja kwamba ni biashara yake ambayo anaifanya, lakini siku ya jana aliweza kuweka wazi kwamba ni kweli ile biashara ni ya kwake na ndo biashara yake ya kwanza, biashara yake ya kwanza ambayo Zuchu anaifanya mpaka sasa hivi, na iko hiyo hiyo tu moja, labda kadri siku zinavyozidi kusonga mbele basi atafungua biashara zingine, lakini kwa sasa ndo hivyo, yuko na hiyo biashara ya kukodisha magari mazuri ya kifahari huko mjini ZANZIBAR. Unaona bwana. Sasa tumsikilize hapa alafu ni wasogezee comment mbili tatu za watu.
Kwa sababu
Umeanza kuhang out na watu.
nimekaa
Umenielewa? Kwa alhamdulillah naweza nikasema the most paid artist wa kike. Umenielewa? Inawezekana nikawa ndo msanii wa kike ninayelipwa zaidi, lakini kwa utajiri hiyo siwezi kuconfirm kwa sababu sijaingia mifukoni mwa watu.
Okay.
Watu wanakaa kimya, huwezi jua vitu vinavyoendelea.
Ah, lakini mambo yajifichi bwana.
Mambo hayajifichi kwa sababu nimekaa tulikuwa tuna
Tunaona magari yako ZANZIBAR kule anafanya kazi.
Piga kazi.
Sijui unaelewa. Mtu tunaona Zuchu.
Maana tulikuwa tunafanya utafiti wa 2024, yani
Hawa ni wambea.
Kwanza Zuchu ameshangaa sana kwamba hicho kitu yani wamekifahamu vipi, kwa sababu Hadija Mzee ndo aliyekisema kwamba tunaona magari kule ZANZIBAR anafanya kazi na nini. So Zuchu akashangaa kweli akasema mmekifahamu vipi hicho kitu? So manake alikuwa anajua kwamba anatangaza vile watu watachukulia kwamba sio ya kwake, lakini kumbe watu tayari bwana wameshajiongeza na wamefuata, wamefanya utafiti na wamegundua kwamba ni ya Zuchu. So Zuchu akawa anashangaa kweli kweli, akasema watu waiseni wa Mbeya hatari.
Wambea.
piga magari yako yanaonekana.
Nimekubali. No.
No.
Sijategemea.
Sababu
Hadija,
Sisi ndo kazi yetu.
kwa sababu unajua
umeanza kuhang out na watu ukuwa hivyo nyuma.
mashamsham ya mwalimu.
Hadija hakuwa hivi.
Kwa sababu Zuchu, unajua wewe una inspire pia mabinti wengine kuendelea kufanya kazi
Namuogopa sasa hivi.
Usiniogope.
kwa bidii, kwa sababu bado una umri mdogo na umesimama kwenye mziki wako vizuri kabisa.
Yeah.
Na moja kati ya kitu kikubwa ni kwamba mziki wako unaimbwa na wanawake, wanaume, mpaka watoto pia.
Mpaka watoto.
Kwa hiyo ni kitu kizuri weka. Kwa hiyo biashara zinaendaje huko? Vitega uchumi.
Alhamdulillah. Hiyo biashara magari ndo biashara yangu ya kwanza jamani. Kwa hiyo let's see.
Hongera.
Subiri tuone. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia milango na sisi tutoe ajira kwa watu wengine.
Okay. Okay, anko zako.
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na biashara yake ya magari, kwamba bwana ndo biashara yake ya kwanza na wacha tuone itafikia wapi. Huyu akaja akasema, anasema kwamba wow, anasema that was a powerful message from Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba mtoto umealikwa mkono mama yako Khadija Kopa, mashallah, Zuchu kalelewa sababu ni mwenye hekima na busara. Okay. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Zuchu anasema kwamba she has a good heart.
And we love you so much, Zuchu. Yakasa pia kwamba Queen Zuchu, you are blessed. Anasema and you will always win. Anasema kwamba the devil don't love God's people. Sasa kwamba Zuchu mimi nakupenda sana bwana. Anasema sikudai chochote. Anajiita Glory Ade. Huyu hapa anajiita Purity. Kuja kusema kwamba this girl is a way too smart. Up star. Anasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba forever Zuchu forever, mwanamke unayejiamini, nakupenda na nakukubali sana. Kwa sababu kwamba da mashamsham imeweza mpaka imeweza tena. Kwa sababu kwamba big up Zura. Huyu akasema kwamba mashamsham bwana haina vibe tena kama mwanzo sababu Dida hayupo. Ishatangulia mbele za haki. Ni kazi ya Mungu. Huyu akasema kwamba Zuchu forever, kwani maneno, anasema kwamba kwani maneno amenyoka na maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba no one can take the place of Dida, may Allah give her Janatul Firdaus, amen. Okay. Huyu akasema kwamba Zuchu album imeua sana kwa sababu kwamba Zuchu yuko honesty, akaweka emoji za kucheka na love. Zuchu ana sauti nzuri sana nani genius. Anajiita Rabia Wahadhi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu uko smart, uko straight forward. Unajibu maswali vizuri sana. Anajiita Zena Mugo. Huyu akasema pia kwamba Zuchu I love you so much baby. Anajiita Muda Sina. Muda Sina 3720. Zuchu God loves you. Anasema we love you so much. Maneno anasema kwamba learn to keep maneno ya ndani ya ndani ya kwamba learn to keep maneno ya ndani ndani. Anasema kwamba wewe usiwape mabloga headlines za kuharibia jina lako. Anasema kwamba ombi letu, anasema kwamba ufunge ndoa, anasema mpate watoto inshallah.